Hapa nimesoma mambo mengi leo. Na Riggy G hapa nimejua chama chake hata kanisani kimekubalika. Chama chetu cha DCP hata kanisani kimekubalika. Wamama wa Action wamevaa vitambaa hiyo rangi. Asanteni sana. Na mimi pia hapa nimeona wanakwaya waliotuimbia hapa. Na kama ningekuwa na uwezo, ningewaweka kwa list ya wale watu wataenda kutumbuisha watu Mashujaa Day ya mwaka huu, ambayo ndio itakuwa ya mwisho ya Kasongo. Ningewapeleka huko waimbe ile wimbo wameimba hapa, na warudie hiyo chorus ambayo imesema tutakukumbuka kwa kuhangaisha wanyonge. Si ndio waliimba hapa? Si mambo ndio hayo? Na pia nimesoma hapa, kama ningekuwa darasani mwalimu aniandikie explain what you understand by lack of emotional intelligence, ningeandika hapa niseme ilikuwa siku ya Jumamosi, mbunge fulani akaingia akasimama hapa mbele akasema kwao hakuna barabara, akasema kwao ni mashimo, akasema kwao hakuna stima, lakini ningetaka watu wangu waendelee bila kuwa na stima, bila kuwa na barabara. Ati ndio anasema two term. Hiyo ni kichaa, si kichaa? Hiyo ni kichaa, si kichaa? You are wishing your people the worst. You are telling us you do not have maendeleo. Yet you are telling us you want them to continue that for another 5 years. Kichaa sio kichaa? Na mnasema Karen Nyamu sio mwerevu. Ni mwerevu. Rafiki yangu kule bunge, mwerevu. Nikimalizia, tumefunzwa hapa na Reverend Ngumo, na mimi nimeongezea respect to women. I had it but imeongezeka. Sababu tumeambiwa mamake mheshimiwa alikuwa na watoto wanane ama ako na watoto wanane. So ukihesabu 8 times 9, ile miezi 9 alibeba watoto. 8 times 9 ni 72. 72 divided by 12 ndio ujue ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka 6. Yaani mama alikuwa na mimba miaka 6. Mimi nikakumbuka, woi, mamake Karungo wa Thang'wa alizaa watoto 13. Na mimi ni namba 13. So ni 13 times 9 inakuwa 117. 117 divided by 12. Yaani mamangu alikuwa na mimba miaka 10 jameni. You have made us respect women, and we are going to fight for women, and especially the women of Mount Kenya and Nairobi at large, I'm telling you. Ya mwisho kabisa, hii safari ya Singapore lazima tusimamishe. Tutasimamisha. Hii safari ya kwenda Singapore lazima tusimamishe. Sababu Kasongo anataka kutupeleka huko, na mimi nimefanya hesabu ya Singapore. Singapore hawakuzi majani chai. Ndio maana Kasongo anaharibu majani chai hapa. Ati ndio tukose majani chai kama Singapore, tuanze kununua nje. Ndio maana kule Singapore hawakuzi kahawa, wale hununua nje. Ndio maana anataka ameanza kuharibu kahawa ya hapa, ndio tuache kukuza kahawa ati tuanze kununua nje. Si hata huyo tuseme kichaa iko? Ako na kichaa hana? Kwa hivyo tuseme aje one time, si ndio? Harambee! Ndio sisi hao.
Asante Senator Karungo. Sasa tumebakisha seneta mmoja tu. Your Excellency, I know we are hard pressed with time, but I think we may not be able to do anything much, but our programs will still continue. Kabla niite seneta wa Nairobi, nataka niseme mawili kwa sababu seneta wa Nairobi, Senator Sifuna, is the minority whip, na kwa hivyo ni mkubwa kule Senate na ni yeye Secretary General wa chama cha ODM, na kwa hivyo nataka niseme yangu ili akija tumalizie, tuite gavana ili na yeye aite Gakuya, Gakuya tuitie His Excellency the Deputy President, kwa sababu najua mnataka sana kumsikiliza Riggy G, si ni kweli? Mimi nimetoa rambirambi zangu, sitaki kurudi hapo. Poleni mara tena familia. Mtu ambaye nataka kuongelesha sasa ni mtu anayeitwa William Samoei Ruto, kwa sababu huyu jamaa Alikuja akadanganya wachungaji wetu hawa. Sasa hawa wachungaji wanamuona akitukanana, na hakuna mtu aliyeokoka ambaye anatusi wengine, si ni kweli? Mmemsikia akisema kwamba watu wengine ni wajinga, eti hawana akili. Nataka nikwambie William Ruto, akili zako za kuua watoto, sisi hatutaki hizo akili. Wewe kaa na hizo akili. PhD yako ya kuharibu uchumi, sisi hatutaki. Kaa na hiyo PhD yako utokome.